Taita Taveta County is among counties that are not doing well in education. This is according to the County Commissioner Josephine Mbindu, who blames alcohol and drug abuse for the poor performance of learners in the county.
Josephine Mbindu, the Taita Taveta County Commissioner, is concerned about the decline in the education levels in the county. She was speaking during the Madaraka Day celebrations at Moi Stadium in Voi.
Lazima turudi nyuma, washikadau wa elimu, tukague na tukae pamoja na tushirikiane kuboresha hiyo grade mpaka tupate A katika kila sub-county ya Taita Taveta, na sio A moja, A mingi, ili pia watoto wetu wa Taita Taveta waweze kushindana na wale wengine wa nchi nzima katika nafasi za ajira, na pia waweze kushindana sio tu kwa kitaifa, bali hata kushindana huko nje katika the international arena of education.
According to the leaders, the county has been performing well in the previous years, but gradually the performance has slipped and now no students from the county are competing at national level. The county commissioner said that the county needed an awareness program on education, where professionals will be mentoring learners from the county from time to time.
Mimi kama kiongozi ama kama mama najua changamoto ile mtoto msichana anapitia wakati ambapo anaenda shule. Najua changamoto ile watoto wetu hata vijana wanapitia sababu ya changamoto ya mihadarati na pombe ya kulevya ambayo wengine tunaanza tukiwa wachanga.
County Governor John Mruttu said most learners miss out on school due to poverty, a problem which the county government has had difficulties to deal with since the county needs 500 million shillings to cater for the high school fee demands, which is half of the development budget for the entire county.
Sioni kwamba itafika mahali tuweze kulipia watoto wote pesa za karo wakiwa shuleni. Na hivi sasa ile pesa tunayotoa si ndogo sana. County government yenyewe zile pesa ambazo wanatoa ni shilingi milioni 70, 70 million shillings. Kwa hiyo na najua haitoshi, maana kama nilivyosema idadi ya hesabu yote ni shilingi milioni 500, tunatoa milioni 70, haitoshi, lakini hapo ndio mahali ambapo tunaweza kufikia.
However, Voi Member of Parliament Jones Mulolwa accused parents of delegating their responsibilities of paying school fees to well-wishers, CDF and the county government. According to the Member of Parliament, some parents who are capable of paying school fees have been applying for bursaries. Sharon Baranga, NTV.